KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Azam FC feel good. We are working and to do better than last season, as I said already. So we are focused. We are going to take each game to do better and for each game to give us 100% and to try also to be clever, and if it's possible to play football, a good game, because we know that there is a lot of fans, and football is also what I can say. People come to watch something, so we want to make something good for the. We know that the game will be really tough, but we are home and we want to win. We are home and we want to win. So if you want to win, you have to score. Last year, Azam finished the season with 15 point less than Simba, who was 12, second. 15 point less than the second. It's too much. It's too much. So all the games are really important for us, not only playing against Simba or Yanga. So this game is one of the game of the championship. So we are going to be really serious because in all the games you can have maximum 3 points and minimum you can have 0, 1 or 3 points. So what we want this season is to take points in each game. So tomorrow we are going to play to have 3 points, or if we can take 3 points, to take 1.
Maybe is there any pressure because the first match of NBC Premier League as a new coach?
No. It's a game you are going to play against Mbeya City. There is no pressure. Football for me is not pressure. I don't put pressure in football. I just tell my players to enjoy it.
Tunashukuru Mungu, kila mtu yuko vizuri na tupo tayari kuelekea mchezo wa kesho wa NBC. Kwa hiyo naamini kila mchezaji amejiandaa vizuri na kila morali ya mchezaji ipo juu. Naamini kesho tutapambana vizuri na tutaweza kuipatia pointi 3 timu yetu. Naamini kesho kila mtu ataipambania timu inavyotakiwa na tutaperform vizuri, na tumeona msimu ulioisha namna ambavyo tumemaliza haikuwa nzuri kwa upande wetu. Kwa hiyo kwa msimu huu unaokuja naamini kila mtu amejiandaa vizuri na tutapambana vizuri, tutarekebisha kile ambacho tulichokosea msimu ulioisha. Tuliona msimu ulioisha namna ambavyo tumeanza. Kwa hiyo kupitia hicho ambacho kilitokea msimu ulioisha, naamini kila mtu amejifunza na ameona wapi amekosea. Kwa hiyo kuelekea msimu huu kwa kupitia maandalizi tuliojiandaa kuanzia Karatu mpaka kuelekea Rwanda, naamini mechi zimetujenga vizuri. Kwa hiyo naamini kesho tutapambana vizuri, tutaanza msimu vizuri kabisa.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.